فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, tumekusanya wanyama wa kuchinja kwa ajili ya siku ya mwezi 10, yani siku ya Eid al-Adha ya kuchinja, lakini imetokezea katika nchi yetu tumewekewa lockdown, tumefungiwa kutoka na kushiriki mambo yote kutokana na maradhi ya corona, na itafika Idi hali ya kuwa tuko ndani, haturuhusiwi kutoka. Je, wanyama hao tuwachinje kabla ya Idi au tusubiri kwanza mpaka lockdown, yani ighlaq, ifunguliwe? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. As-sunnatu anna yawm an-nahri huwa al-yawm al-ashir min dhil hijjati wa huwa yawm adh-dhabhi wa huwa yawm al-Eid al-akbar. Asili ni kwamba siku ya kuchinja ni ile siku ya tarehe 10, yani mwezi 10 mfungo tatu, mfunguo tatu. Hiyo ndio siku ya kuchinja katika asili ya sunna ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na siku hiyo ndio inaitwa siku ya Idi kubwa, siku kuu ya Idi. Na ikitokezea kwamba mtu amepata dharura, je, inaruhusika kuchinja kabla? Jawabu ni kwamba la, la yajuzu an yudhbaha au an tudhbaha al-udhhiyatu qabla yawmiha, ay qabla yawmi Idi al-Adha. Jawabu ni kwamba haijuzu, haifai, haikubaliki kuchinja mnyama huyo wa udhiya kabla ya kuingia siku ya Idi. Na kutokana na hayo imekuja hadithi, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna awwala nusukina fi yawmina hadha an nabdaa bis-salati thumma narji'a fananhar faman fa'ala dhalika faqad wafaqa sunnatana waman dhabaha qabla dhalika fa innama huwa shay'un ajjalahu li ahlihi laysa minan nusuki fi shay. Amesema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakika jambo la mwanzo tunalolianza katika ibada yetu ya siku yetu hii, yani siku ya Idi, tunaanza na swala, ile sala ya Idi, kisha tunarudi baada ya hapo tunachinja. Kwa hivyo sunna ni kuanza kuswali kisha kuchinja, yani siku hiyo hiyo, si kabla ya hapo. Kisha akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faman fa'ala dhalika faqad wafaqa sunnatana, atakayefanya hivyo atakuwa ameafiki, amekwenda sawa na utaratibu wetu na sunna yetu. Na ambaye atachinja kabla ya hapo, basi itakuwa hiyo ni ile ameharakiza kuchinja mnyama huyo kwa ajili ya watu wake tu wa nyumbani, na wala si katika ibada ya siku hiyo kwa chochote. Kwa hivyo haifai kuchinja kabla ya hapo, lakini inafaa kugawa ile nyama baada ya hapo, ikiwa kuna dharura imetokezea, kugawa siku ya pili au siku ya tatu, kugawa nyama haina neno, lakini kuchinja kwenyewe ni lazima kuwe katika siku ya mwezi 10 na si kabla ya hapo. Ama kwa hali ya kuwepo lockdown sasa, kwamba ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wao, nje ya mamlaka yao, basi wao ikiwa wataweza kuwakilisha baadhi yao wanaoruhusika kuchinja, basi wawachinjie. Mfano, yumkinuhum rujuu ila wizarati siha, wanaweza kurudi katika wizara ya afya katika nchi, kisha wakaomba katika wizara ile kwamba iwasaidie kuchukua dhamana hiyo ya kuchinja, ili wasimamie wao watu wa wizara swala hilo kwa mujibu wa sheria za Kiislamu kuchinja kwake, kisha watagaiwa katika utaratibu ambao wizara itaona kwamba ni tariqa munasiba, ni njia sahihi mnasaba, ili kuepusha kuambukizana maradhi na kupata madhara. Na ikiwa kuna lolote zaidi ya hapo, basi warudi katika ofisi ya mufti katika nchi yao, ile ofisi ya mufti katika nchi hiyo iwasaidie kuangalia njia mbadala ili wachinje katika siku muafaka. Na ikishindikana hali zote kabisa, basi wanaruhusika kwa dharura, hali ya mwisho kabisa, kwa kuwa haikuwezekana mambo yote haya kabla, wanaweza kuchinja baada ya kumalizika siku hiyo, lakini muhimu tu nia zao wao wazifungamanishe kwamba wanachinja kwa nia yao siku ya mwezi 10, Lakini kwa dharura imeshindikana kwa hali zote, basi watakuja kuchinja siku za mbele, lakini wao nia zao ziwe ni kutekeleza sunna. Lakini hiyo ni hali ya mwisho kabisa, baada ya kuwa hali zote za mwanzo zimeshindikana kufanyiwa kazi kwa mujibu wa utaratibu wa nchi hiyo ambayo anazungumzia huyo muulizaji. Wallahu ta'ala alam.